Gift amekuja kutia neno kuhusiana na kile ambacho kinaendelea huko mitandaoni kumuhusu huyu bidada ambaye anadai kwamba yeye amezaa na SHAKHE WALID, jambo ambalo shutuma ambazo zimepelekea SHAKHE WALID kusimamishwa kazi akiwa kama shehe mkuu wa Dar es Salaam. Sasa watu wameanza kuona kama vile vitu ambavyo anavizungumza huyu bidada bwana kama vile havi make sense. Sasa wadau wameanza kutoa maoni yao kuona kama vile huyu dada pia sometime kama kuna vitu anatunga, kuna vitu vya uongo anaongea story ambazo hazieleweki. So Gift amekuja kulizungumzia hilo swala baada ya watu kumsema sana huko mitandaoni.
Nisikizeni niwaambie, nyinyi mnaolalamika kwamba unamtetea shehe sijui ni nini, mimi siwezi kumtetea shehe. Nimtetee shehe kwa sababu gani? Ila nimeongea na mwanamke mwenzetu kwa kuwa kumwambia kwamba umekosea. Sawa, unasema ulishatoka, ulienda mahakamani, ukaenda mahakamani, shehe akaitwa akasema hawezi kutokea kutokana na wadhifa wake, si ndo maana yake? Sawa, alivyokataa kutokea kesi unasema ikafutwa sijui ikafanywaje, basi ungetumia njia nyingine. Mimi sidhani, mimi najua viongozi wetu wana busara sana, viongozi wa BAKWATA wana busara sana. Yaani wewe mwanamke mwenzetu ungetoka ukaenda BAKWATA, sijui unanielewa, labda ukaenda huko huko BAKWATA, labda ukaenda huko, let's say ulipofika huko SHAKHE WALID ana familia, wewe una familia, zikakutana zote familia mbili, au wao viongozi wa BAKWATA wakakutana. Mimi naona wana busara, wangelitatua ili tatizo before ya haya yote kutokea. Viongozi wa BAKWATA wameamua kumshusha SHAKHE WALID kwa sababu jambo lishaenda public, na jambo likienda public liko mbele za watu, viongozi hawawezi kusema tena wafumbie macho au wasimshushe shehe. Sijui unanielewa. Wasipomshusha shehe wataonekana wanafanyaje? Wanapendelea ikiwa shehe ameenda kinyume na maadili. Kwa hiyo ndio maana wamemdondosha shehe. Kwa hiyo viongozi wa BAKWATA wako sawa, wako right kabisa. Sijui unanielewa. Wako right na wako sawa, ndio maana wamemdondosha shehe. Ila tunacholalamika hapa, mwanamke mwenzetu, kwa sababu gani usingekaa mkaya, yani hivyo, yani mngekaa familia au ungeenda, yani mimi najua viongozi wetu wana busara, wangekaa ya mambo yangekuwa chini ya carpet ndipo yangeongeleka na yakaisha, kuliko kitu ambacho wewe umekifanya umekitoa public. Na wao hawakuwa na jinsi, viongozi wabidi wamdondoshe shehe. Sasa kashadondoshwa, mwanao ugali ataupata wapi? Let's say unavyosema sijui alikamatwa, sijui akakwambia atakuua, sijui atafanya hivi, haya kashakamatwa akawekwa ndani, huo ugali wewe wa mtoto utaupata wapi? Haya, kama kuna watu nyuma wanakushawishi, haya washakushawishi, ushaharibu. Maana kwani kwa shehe umeharibu. Sidhani hata kama atakuwa na moyo tena wa kuendelea kusaidia mwanao kufanya fanya hivi. Sawa. Haya, hata kama atasaidia, hatua za kiserikali zitachukuliwa, atasaidia mtoto kinguvu kupitia sheria, lakini pia umemvunja moyo mwenzio, umemharibia kibarua. Sijui unanielewa. Kwa
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Huyo ni Gift ametoa maoni yake, na hapa chini akaandika kwenye caption baada ya kuposti video hiyo akasema kwamba hakuna jambo ambalo linakosa utatuzi jamani, msituchoshe kila mtu akisema kwamba alete kesi za nyumbani kwake hapa mitandaoni. Basi mjue kabisa kwamba humu hapatotosha. Kila siku watu wana kila siku watu wamjifunzi, ameuliza hivyo Gift. Na mtazamaji, bwana, taarifa ambayo imetufikia hapa ofisini kwetu ni kwamba SHAKHE WALID, Shehe wa jiji la Dar es Salaam, amesimamishwa kazi. Na hii ni kutokana na baadhi ya mambo ambayo yamejitokeza. Nataka hapa nikusomee barua ambayo imeelezea hilo swala kiundani zaidi. Hapo bwana ameandika kwamba taarifa kwa umma, Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, The National Muslim Council of Tanzania. Wakaendelea hapa kusema kwamba Baraza la Ulamaa BAKWATA leo tarehe 14 mwezi wa 7 mwaka 2026 limekutana katika kikao cha dharura chini ya kaimu mufti Sheikh Ali Hamisi Ngeruko ambaye pia ni naibu kadhi mkuu wa Tanzania. Kimeazimia kuwasimamisha mashehe wa mikoa mitatu kutokana na mienendo yao inayokiuka misingi ya kiuongozi ya baraza. Then hapa chini wakaandika kwamba SHAKHE WALID Alhaji Mkwamba, huyu ni shehe wa mkoa wa Dar es Salaam, Sheikh Isa Nasoro Isa, shehe mkoa wa Singida, pamoja na Sheikh Hassani Kiburwa, huyu ni shehe wa mkoa wa Kigoma. Utekelezaji wa mabadiliko haya unaanza leo tarehe 14 mwezi wa 7 mwaka 2026. Lakini pia vile vile ni kwamba BAKWATA wakatoa tena taarifa nyingine kwamba aidha, Mheshimiwa Mufti na Shehe Mkuu wa Tanzania Sheikh Dr. Abubakari Zubeiri bwana amewakaimisha mashehe wafuatao kuwa mashehe wa mikoa. Kwa wakati hawa wamesimamishwa kazi, hawa wamekuwa makaimu kwenye upande huo wa uongozi wa shehe mkuu wa mkoa. Shehe Abasi Ramadhani Abasi, huyu ni mjumbe wa baraza la mashehe la mkoa wa Dar es Salaam, kuwa maimu shehe wa mkoa wa Dar es Salaam. Nadhani alikuwa anamaanisha pa kaimu. Okay. Alafu namba 2, Shehe Isa Ramadhani Simba, shehe wa wilaya ya Singida mjini kuwa kaimu shehe wa mkoa wa Singida, na Shehe Uwesu Mohamed Kiumbe, mwenyekiti wa halmashauri ya BAKWATA mkoa wa Kigoma, kuwa kaimu shehe wa mkoa wa Kigoma. Aidha pia utekelezaji wa ofisi ya katibu mkuu kusimamia makabidhiano ya ofisi hizo ndani ya muda mfupi. Sheikh Hassan Saidi, huyu ni Sheikh Hassan Saidi Chizenga, katibu wa baraza la maulamaa. Hapa wakaelezea pia kiundani zaidi kwamba baraza la maulamaa BAKWATA limeazimia kuwasimamisha mashehe wa mikoa mitatu kutokana na kile kinachoelezwa kwamba ni mienendo inayokiuka misingi ya uongozi wa baraza hilo. Kwa hiyo sasa hizi ni taarifa ambazo zimetolewa na moja kwa moja wadau wanadai kwamba huenda chanzo cha shehe huyu kusimamishwa ni zile malalamiko ya yule bidada ambaye amezungumza huko mitandaoni, clip zake zimeenda viral akiwa anaomba msaada kwamba hapati matumizi, yani ajaliwi, hapati matumizi ya mtoto ambaye amezaa na shehe huyo. Kwa hiyo huenda wadau wanasema kwamba hiyo ni moja kati ya sababu ambayo imepelekea shehe huyo kusimamishwa kazi. Naam bwana, ni kwa mara nyingine tena bidada ambaye anadai kwamba yeye amezaa na Sheikh Walid na baadaye akawa hapati matunzo ya mtoto ambaye amezaa naye, na kila akijitahidi kuzungumza kupata nafasi ya kumwelezea na kumwambia kwamba kuna hiki na hiki anatakiwa afanye kuhusiana na mtoto wao, ni kwamba shehe huyo amekuwa akimkwepa na bidada huyo ameenda mpaka mahakamani, lakini shehe alikuwa haitiki wito, yani alikuwa hatoi ushirikiano kufuatia kwa mashtaka au malalamiko ya huyu bidada. Sasa hii yote inasemekana. Sasa huyu bidada bwana amejitokeza huko mitandaoni, hususan TikTok, amekuwa akielezea mengi ambayo ameyapitia, ameelezea story nzima, lakini pia vile vile baadaye watu wengi wakawa wanabeza kwamba huenda bidada huyu bwana anataka tu kumchafua Sheikh Walid. Basi moja kwa moja bidada huyu bwana akaamua mpaka kuonyesha ushahidi kuhusiana na vyeti vya kuzaliwa vya mtoto ambaye wamezaa pamoja. Kwa hiyo hapa bwana, tuko na video ambazo tumezitoa katika ukurasa wa TikTok wa dada huyu. Nataka hapo msikilize akiendelea kusimulia yale ambayo yanayomsibu kuhusiana na Sheikh Walid.
Mimi nahisi.